Swala la friji bovu. Uligusa swala la Clementinho
Clementinho Mzize ama Walidi.
Walidi Mzize.
Sasa sijui Azam wanamtaka nani?
Wanamtaka Clement bwana.
Wanamtaka Clement, wanamtaka Walidi.
Wanamtaka Walid.
Okay.
Sababu wanaamini ndio watakao wavusha kwenye michuano ya ligi ya mabingwa Afrika. Na wao wanasema msimu ujao wanataka ligi ya mabingwa Afrika.
Eh? Wanaitaka afu wamedondosha alama.
Na ndio maana wanakomaa jana. Lakini bado Washimuibu anasema wanautaka.
Okay.
Si wana malengo yao bwana. Sasa Clement Mzize, Azam bana wamewasilisha ofa yao. Kwa tetesi zinavyosema, Azam wamewasilisha ofa yao pale Yanga Afrika.
Yaani nakwambia ukinitekenya na kukuna. Watu wametekenya afu wao wanakunwa.
Sasa kukuna na kutekenya ipi nzuri?
Kuna unaweza ukahisi maumivu.
Kutekenya ukacheka.
Tekenya unaweza ukacheka tu hata ukakona.
Sasa Azam amekuna.
Azam kakuna eh.
Amekuna kipele.
Kuna kipele.
Sasa kwa sababu Azam amekuna kipele kwamba Azam si wamesikia bwana Dube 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 anasemwa semwa.
Yes, mnasema ndo Golden Boy. Wanajua karata zao wanavyozicheza.
Wanajua karata kwa sababu timu ambazo zilizopeleka ofa ya kumtaka Dube ni Simba na Al Hilal Omdurman.
Huu mpira wa bongo tunaujua. Al Hilal Omdurman.
Yanga wao wamekaa zao nyuma, lakini ndo timu ambayo mpaka sasa hivi inazungumzwa kwamba ndo inayo huyo mchezaji.
Kuna kapicha fulani hivi huwa kanamuonyesha mdada fulani anachungulia hivi, hapa kuna mwanga, huku kuna giza. Sasa Yanga wako kwenye giza wanachungulia kwenye mwanga. Alafu Azam wao wanako kwenye mwanga wanachungulia kwenye giza, mnasemaje?
Ndio. Basi bana, Azam akasema nyie mnataka hela hamtaki. Wakawasiliana na wakala wa mchezaji. Wakala wa mchezaji ni Yasmin Razak. Ukisikia jina la Yasmin Razak ujue kisu kimefika kwenye mfupa. Huyo ni msuluhishi wa masuala ya kesi mbalimbali za wachezaji. Hadi ya Cedric Bakambu walihusika.
Naam, wachezaji mbalimbali duniani.
Wakubwa. Sasa ya Simon Msuva pia na Wydad Casablanca.
Ndio.
Ya Faila Asufi.
Faila Sufi Faisal ya Fisoka Lala Mayele.
Na Fiston na yeye pia yuko chini, yuko ndio anamsimamia Fiston Kalala Mayele pia.
Ndio. Ndio.
Sasa ikapelekwa ofa pale kupitia kwa mama Yasmin Razak, mzigo ukaenda pale Yanga Afrika milioni 400.
Wanawafundisha.
Sasa nikajiuliza maswali hivi, Azam mbona wanamwaga sana mzigo milioni 400 kwa Walidi Mzize,
Kwani shida zao?
kwa mchezaji wa ndani wao tena
Hela sio shida. Si promising player.
bana, mchezaji wa ndani mzawa wa kwanza ambaye anaenda kuwekewa mzigo mrefu ni Clement Mzize. Sasa Yanga wachague, wanataka hiyo pesa au hawataki, wabaki na mchezaji wao
Na wakiitaka wanakatwa.
kwa sababu walikuwa wanataka kufanya swap deal.
Deni. Hivi ni deni la nani? La Showboy.
Kuna Shua, alafu kuna, unajua Azam na Yanga wana visa hawa, kwa sababu Yanga ndo walikuwa kwanza kuwachokoza Azam kipindi kile cha Gadiel Michael Kamagi Mbaga, anakumbuka.
Kete zao bado wanarushiana.
Sasa ile ndio inauma Azam mpaka leo. Ukimuuliza Zaka za kazi, Babu Zaka anakwambia kwamba Yanga waliwachokoza pale, lakini baadaye Yanga wakamchukua Shua.
Ndio.
Yaani Azam wanapambana kumalizana na Shua Boy, Shua Boy akapeleka barua bana, mimi naenda zangu Yanga Afrika. Sasa wakasikia na hizi za Dube. Lakini Azam walianza kupiga mapigo yao. Wakamshawishi nani? Bangala yule pale.
Nimekumbuka Gadiel ndo bado zinadaiwa milioni 10 eh? Ndio.
Bangala yule pale Azam. Juma Sheban Soda Bema naye akaenda kupashapasha, huenda msimu ujao akatua pale.
Ndio.
Faila Sufi Faisal Marashi ya Kandanda yuko pale naye ametoka Yanga Afrika. Kwa sasa Yanga kwa sababu wanasemwa kwamba wao wanamtaka Dube akakae pale juu, Azam wamewatrace.
Ugali na sukari. Sio kwamba wamewafundisha kwamba mnatakiwa mlete ofa na sio kunyemelea. Ukiona cha leo jua kimeumbwa.
Sasa mimi nilichokuwa najaribu kuangalia ni kwamba Azam wanataka kuififisha ishu ya Dube
Wanaonyesha kwamba sisi Dube tunahitaji milioni mia ngapi?
765.
Sisi iko hela. Sasa nyie kama iko maneno, sisi tunaweza leta hela tukachukua kwenu.
Na Kwa sababu huyo Dube sasa ameshamfanya kwetu hataki tena kusikia nyumbani kwao. Sasa sisi ngoja tulete hela tumchukue huyo milioni 400.
Swap deal. Wakubaliane tu swap deal. Yanga wapeleke milioni 300 na Mzize.
Yanga apeleke milioni 300 na Mzize kama kifungashio.
Kama kifungashio.
Kweli?
Inawezekana.
Lakini yule ni promising player wa timu ya taifa Tanzania na Yanga Afrika.
Sina Azam. Azam japanda kwenda Ulaya.
Kocha wa Azam alipeleka mapendekezo yake kwamba anataka mzawa mmoja mshambuliaji na anataka mshambuliaji mmoja hatari kutoka nje. Kwa hapa nyumbani yeye ndo akamtarget Mzize. Sasa Azam wao wanapambana kumtaka huyo mchezaji. Lakini kumbuka Clement Mzize kupitia kwa wakala wake pia Yasim Razak, Mzize alishawahi kutakiwa na Marseille Olympique ya pale Ufaransa. Watford wanazungumzwa. Nikawa na watu wakawa wanashangaa kwa nini Mzize anazungumzwa na Watford na Olympique Marseille. Nikamwambia nyuma yake kuna nani?
That's football.
Na wanasema ukiwa na watu sahihi kwenye maisha unatoboa. Sasa yule Yasmin ni worldwide.
Of course. Yeah.
Yasmin Razak.
Anafanya kazi na mawakala wote duniani.
Yes, ana channel nyingi sana. Kwa anaweza tu akaulizwa bwana kwenu nani yupo yeye? Akatuma tu video, muangalieni huyu kijana. Dili imeisha. Sasa ni
Haya maisha unajuana na nani?
unajuana na nani?
Tia huruma mjini.
Usitie huruma mjini. Kwa hiyo it's either Yanga wakubali kumwachia Mzize kwa huo mzigo au akishindwa waachane na issue ya Dube.
Wanatekenywa, tuone sasa. Watacheka ama mwisho watalia. Au anayekunwa.
Hatari. Hatari.
Ah, wewe.
Kama ndugu yako Manara anasema tahadharini, tahadharini nyewe mnaotumia tumia message wachezaji.
Tahadharini. Tahadharini sana.
Tahadharini. Kuna watu wanatuma message huko kwa wachezaji wa watu. Tahadharini.
Unatuma message kama vile umekosea namba.
Kwani
Ile baadaye kutafute mwenyewe. Ah, wewe.
yaani unamtumia tu mchezaji wa timu pinzani, oi, oi.
Aje.
Ni aje bwana? Kwa nini utume leo?
Ulikuwa wapi?
Tahadharini.
Tahadharini sana.
Basi bwana, ndio hivyo. Kwa hiyo Mzize bwana ndio kama hivyo, lakini bado Yanga walivyoona tu huo mchongo wakamtia mzigo Mzize.
Sasa hapo ni koti la special na koti la mtumba.
Wakatia mzigo kumshawishi wa saini mkataba mpya. Sasa
Hata saini
nyuma yake yuko nani? Alafu yule Yasmin Razak pia yuko na Baka pia, Ibrahim Bacca pia.
Ndo alikuwa anasema anachukua box 600.
Tahadharini.
Okay.
Tuondoke bwana.
Wazungu wanasema let's wait and see.
Of course hizi ni tetesi za friji bovu. Kwa hiyo wala
Nani atacheka baada ya kukunwa ama nani atacheka baada ya kutekenywa?
Tahadharini.
Tahadharini sana.
Tahadharini. Basi bana. Noma sana. Noma kweli kweli.
Eh?
Bana wanasema pale Vipers ya Uganda miongoni mwa wachezaji pia waliong'ara sana ni pamoja na Allan Okello.
Ndio. Yeah. Ndio.
Sasa Allan Okello amevigongesha vichwa vilabu vikubwa viwili hapa. Ukisema giant wawili wewe unawafahamu. Allan Okello
Allan Okello.
ni miongoni mwa viungo bora sana Allan Okello kutokea timu ya taifa ya Uganda Cranes pale.
Amna jipya.
Sometimes anacheza pia kama second striker.
Amna jipya.
Wale wana vipaji sana, ndio maana wachezaji wao wanaenda nje ujue. Ni nyie tu labda mnashindwa kuwatumia, lakini wao ametoka Uganda amekiwasha hapa.
Miaka hiyo.
Kina Juko Bushi ndio shacheza hapa bwana.
Oku ni exceptional.
Expect?
Exceptional.
Bwana wewe, bwana wewe wewe.
Oku ni exceptional. Khalid Aucho ni exceptional.
Lakini nitakupa sasa,
Onyango ni exceptional.
Sawa, nitakupa nafasi utazame ligi ya Uganda, umtazame Allan Okello.
Ndio. Namfahamu.
Sasa hivi za currently umfuatilie alafu uje hapa. Sawa?
Hamna tatizo, wapo wanakuja kama kina Michael Kouablan wanakuja. Ah, Okello ni nani bwana, shindo kuwasha wewe. Ah.
Kuna taarifa ambazo zinasema Yanga na wao wamevurugwa. Hawataki mambo ya hawataki kusikia habari za Simba kila siku ndo wanatajwa kusajili.
Ah?
Sawa sawa. Kuna mambo anaitwa Duvan Gosim Elanga, naye akiwa na umri wa miaka 22, ni central midfielder.
Young Africans wanaendelea na wanaendelea sasa hivi kukamilisha hilo dili kwa ajili ya kumpata Duvan Elanga.
Ndio.
Maendeleo ya mazungumzo yao yanaendelea vizuri kweli kweli, na president wa Young Africans amefanya process ya haraka zaidi ili kukamilisha mazungumzo na mchezaji huyu ili waweze kumchukua full kabisa kutokea Disable Noise ndo anatokea huko.
Ndio.
Sawa sawa, eh?
Ya wapi?
Huyu ni mwamba huyu, huyu mahali huyu.
Mali.
Na yes, TP Mazembe pia na El Merreikh ya Sudan nao pia wametuma nao ofa yao.
Naweza akawa ni mali pia. Wako kwenye mbio.
Kwa kuna troop hii saa Mazembe ya Moise Katumbi.
Unajua sasa hivi kuna vita, eh? Kuna vita ya Tupis ya Moise Katumbi, kuna vita ya Mwarabu ambaye yuko pale Al Hilal Omdurman, kuna vita ya Mohamed Dewji, kuna vita ya Gharibu GSM. Sasa hizi timu nne zitatoa na damu.
Zitatoana nini?
Damu.
Zitatoana damu.
Ndio damu.
Damu. Nani unaona kabisa waga arudi mara mbili, akienda ameenda.
Wale jamaa wawili hawafai. Sisi kwetu huku kidogo tu mmetikisa. Oh, ziko wapi? Ah, jamani. Mbona muulizi wanakula nini? Mnauliza tu ziko wapi, ziko wapi?
Tuulize nini?
Ah, bwana. Tupu isa yake amua tu. Chui. Huko kwetu lazima wanachama bado akina mzee nani hawajaibuka.
Mzee nani?
Ah, we. Matajiri ndio maana wanazifinyia muda mwingine mfukoni, tunaongea sana. Simba na Yanga mnaongea sana, matajiri wenu muda mwingine wanafinyia mfukoni. Nyie maneno tu amweki tu mnasema asilimia si ngapi hewa. Alafu mnataka nyie furaha wape yeye. Nyinyi. Waheshimuni matajiri bwana.
Hatari kweli kweli. Basi sawa bwana Master Plan, eh?
Ah, bwana.
Jahazi umelifikisha salama.
Tufike tu maana naona anaibuka mengine.
Yanaibuka mengine. Anasema mzee wa Ulumbi, usajili huo tunafanyaje wakati tumekula chuma na FIFA au ni taarifa ambazo ziko wapi?
Hii kichwa hii.
Yasir wa Gongo la Mboto. Hizi ni tetesi brother. Kufungiwa na FIFA, ushawahi kusikia Yanga na Simba zishafungiwa na FIFA?
Sasa Yasini wewe unafungiwa hadi tetesi.
Anasema kucheka mistaki, alafu bana msimu unaanza tunaona tena wakina Jobe ndani. Lakini mwingine anacheka anasema jamani nyie wengine tumezaliwa leo mnavyowasifia hawa wachezaji wa Yanga. Hii Simba hii Jumamosi toboe tu maana itaniua kwa pressure tukifungwa tena na hawa watoto wadogo wadogo wanaitwa Talia.
Nani amezaliwa?
Happy birthday to you Talia, mdau mkubwa sana wa Sibuka FM.
Happy, happy, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
Oh, to you.
Happy birthday to you. Happy birthday dear Talia.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you. How old are you now?
No, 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 no.
How old are you now? How old are Talia? How old are you now? Talia huyo amezaliwa leo. Na wewe kama umezaliwa leo, tuambie, tutakuimbia. Hatuna hiana. Tahadharini.
Tahadharini sana.
Festo Msomi kaka Devi na Master Plan nyie bana nyie, anasema ambieni hao walioenda Zanzibar waje pia. Ukerewe, wazee Ukerewe wana mbinu za kuwapa kwa ajili ya dabi. Usicheze na Mkerewe wewe hata kidogo, tahadhari, atakumaliza.
Kelewe.
Kumbe Ukerewe nyie. Chini mambo yenu bwana.
Sasa Ukerewe? Nimechanganya. Nikataka kusema Ukerewe si ndo kwao Kennedy Juma, kumbe kwao nani?
Anasema kaka Azam hawamtaki Mzize, lakini wanataka ishu ya Dube ififie tu, maana Dube leo ana jambo lake.
Sengerema.
Ima Boy wa Sengerema pale Shitabela pale.
Ha?
Of course Dube leo kamati ya maadili na hadhi za wachezaji inaketi leo inakutana kujadili masuala kadha wa kadha kuhusiana na haki za wachezaji, masuala mazima ya kimikataba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunaweza kusubiri majibu kwa na issue ya Dube imefikia wapi na issue ya wachezaji wengine, sio Dube tu. Tahadhari.
Tahadhari Dube pale, Mayele pale, tahadhari sana.
Tahadharini.
Tahadhari.
Anasema wao Atola Kwasi amerejea. Asante sana Master Plan kutupa hizo habari za Atola Kwasi yao yao. Anasema nimefurahi vibaya mno. Alafu bana mwambieni Mwagala maneno yake huwa yanamhukumu mwenyewe.
Wale hata pweza wanasema wale hata pweza Jumamosi ndo tutaona walioenda Zenji kula pweza na waliobaki hapa Dar es Salaam kushangaa mataa. Anasema ana Pacome bora kabisa, anasema na ni bora amerejea, nitafurahi vibaya. Mary wa Kigogo anaandika maneno yake namna hiyo. Lakini mwingine anasema anaitwa Stanley Aziziki Kasungamile Sengerema, binafsi nimeumia sana timu yake ya Man City kutolewa kwenye mashindano ya UEFA. Kaka, vya kale ni dhahabu. Jana ulipiga, anasema ulipiga 5-1. Leo nakuomba upige 5-0 ya Simba. Mkulima Mpunga Geoffrey Paul Msolwa akiwa Sengerema. Nitapiga usijali. Mwingine anasema kaka, tupe hata vionjo vya magoli ya Yanga na Msimbazi.